Makamu wa pili wa Rais Zanzibar Mheshimiwa Hemedi Suleiman Abdullah amesema mfumo wa anwani ya makazi ni muhimu katika kuchochea ukuaji wa uchumi, kuimarisha ulinzi na usalama na ufikishaji wa huduma kwa wananchi. Ameyasema hayo katika hafla ya utambuzi wa matumizi ya mfumo huo Zanzibar yaliyofanyika katika ukumbi wa Sheikh Idris Abdul Wakili Kikwajuni mjini Unguja, ambapo amesema mfumo huo utasaidia kwa kiasi kikubwa kutambua na kufikia maeneo ya karibu ili kujipatia huduma muhimu kama vile vituo vya afya, maduka ya bidhaa, maeneo ya ibada na mengineyo. Mheshimiwa Hemed amesema tukio hilo linatoa nafasi kuanza rasmi utoaji wa barua za utambuzi wa makazi kwa njia ya kidijitali, ambapo mwananchi popote alipo atafikiwa.
Sote tunatambua juu ya umuhimu wa mfumo wa anwani za makazi katika nyanja mbalimbali ikiwemo kuchochea ukuaji wa uchumi, kuimarisha ulinzi na usalama na kuboresha utoaji na ufikishaji wa huduma kwa wananchi. Programu hii inasaidia wananchi kutambua na kufikia maeneo ya karibu ili kujipatia huduma mbalimbali kama vile vituo vya afya, maduka ya bidhaa, maeneo ya ibada na mengi mengineo muhimu. Napenda kutumia nafasi hii kuwahamasisha wananchi wote na hata wageni wanaoingia Zanzibar kutumia programu tumizi hii ambayo inaweza kuwekwa kwenye simu janja za Android na iPhone, kwenye magari, bajaji na bodaboda. Itatusaidia sana katika kuongeza ufanisi katika utekelezaji wa majukumu yetu ya kila siku. Kazi ambayo tunaifanya leo ya kutambulisha matumizi ya mfumo rasmi wa anwani za makazi inatoa fursa kubwa kwa wananchi kufahamu namna ya kutafuta huduma mbalimbali zilizopo karibu, na vile vile tukio hili linatoa nafasi ya kuanza rasmi utoaji wa barua za utambulisho za makazi. Aidha, katika barua hizi sasa mwananchi hatalazimika kwenda kwenye ofisi ya sheha kupata barua, bali ataweza kuomba barua hiyo popote alipo, na sheha au katibu wa sheha ataweza kuidhinisha maombi hayo. Haya ni mageuzi makubwa katika kutoa huduma za kidijitali hapa nchini kwetu. Jambo la muhimu ni kwamba kila mwananchi anapaswa kuwa amesajiliwa kwenye mfumo huu ambao sasa ni daftari la kidijitali la wakazi na makazi. Ndugu viongozi na ndugu washiriki, tunapaswa kufahamu kuwa utekelezaji wa mfumo wa anwani za makazi ni endelevu, ikizingatiwa kuwa watu wanahama kutoka eneo moja kwenda eneo jingine. Miji yetu inaendelea kukua kila siku na mahitaji mapya ya wadau yanaongezeka. Hivyo tutaendelea kuwa na mfumo huu kila siku katika maisha yetu ya kawaida. Naendelea kuwasihi wananchi kutoa ushirikiano katika utekelezaji wa matumizi ya mfumo huu ili tuweze kunufaika na fursa za uchumi za kidijitali. Zipo taarifa kuhusu baadhi ya watu kung'oa na kuuza nguzo za majina ya barabara zilizowekwa na serikali kusaidia wananchi kutambua mitaa yao. Niwaombe sana tushirikiane kuilinda na kutunza miundombinu yetu ambayo imegharimu fedha nyingi za serikali kwa maslahi ya nchi yetu. Vile vile kwa lengo la kuongeza ufanisi na utekelezaji wa mfumo huu, napenda kuagiza mambo yafuatayo. La kwanza, Afisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ isimamie utekelezaji na matumizi ya mfumo wa anwani za makazi katika ngazi za mikoa na halmashauri, sambamba na kuhakikisha watendaji wa wadi, masheha na makatibu wa masheha wanaendelea kusajili, kuhakiki na kuboresha taarifa za anwani za makazi. Pili, Afisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ kwa kushirikiana na Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi kuwajengea uwezo watendaji wa wadi, masheha na makatibu wao ili waweze kutekeleza mfumo wa anwani za makazi kwa ufanisi mkubwa. Tatu, barua za utambulisho wa makazi zinazotolewa kwa wananchi zitolewe kupitia mfumo wa anwani za makazi, yani NAPA. Nne, ZANROADS Kwa kushirikiana na halmashauri zote zihakikishe zinaweka miundombinu ya anwani za makazi kwenye mitaa au barabara ambazo wana dhamana ya kuzihudumia maeneo hayo.
Hii ni Al Noor TV Online na mimi ni Ali Ngome Ali. Usiache kusubscribe, kulike na kucomment katika channel yetu hii. Al Noor TV Online, mwangaza kwa umma.